Uchawi mchana, oh, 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 aya mchawi mchana, ah, oh, uchawi mchana, yeah.
Mizimu, tunakuombeni mtugaie nguvu, tunaombeni msaada wenu. Tumekuja hapa tunaomba, tunahitaji nguvu, mtusaidie. Hakuna mtu yoyote wa kutugaia nguvu zaidi yenu nyinyi. Nyinyi ndo wakubwa, naombeni mtusaidie. Nadhani mtatufanikishia mambo yetu, mtatugaia nguvu kubwa ya kutosha, imradi tukapambane. Mzimu wowote unalea, sio unaacha binadamu wateseke. Kwa hiyo na sisi leo tumeona nguvu zimetuishia na nguvu tuliokuwa nayo ni ndogo sana. Kwa hiyo tunaomba msaada wako, utugaie nguvu ya kutosha.
Tunahitaji nguvu kutoka kwenu. Tunapambana na watu wakubwa waliotuzidi nguvu. Tunataka na sisi nguvu tuweze kupambana nao. Tunakutana na vitu vikubwa sana. Tunahitaji nguvu na sisi. Tunaomba mtusaidie.
Ehe.
Shikamoo dada.
Shika mwenyewe kama ni mali upate. We mpumbavu, sasa hivi saa ngapi?
Saa 7.
Hii saa 7 hii. Ninakuuliza sasa hivi saa ngapi na hapa ni wapi? Nilikwambia jana usiku nikitoka, leo asubuhi uende wapi?
Nikafungua duka.
Kwa nini wewe mtoto unakuwa una adabu afu sikii? Kwa nini unakuwa kiziwi wewe? Eh? Hivi lile duka hujui kama ndio la kusababisha wewe ule? Nisikize nikwambie. Naona umechoka kuishi na mimi, si ndio eh?
Hamna.
Sijui kwa nini mama ameniachia mzigo kama huu. Kama huo mziki ni mali, mbona sijawahi kuona hata YouTube? Mbona hujai kuleta hata shilingi 5,000 ya kula hapa? Sikiliza mpuzi. Nisikilize mpuzi kwa makini. Umechoka kuishi na mimi, naomba wewe virago uondoke. Sijui umenielewa? Nakuambia asubuhi ukiamka nenda dukani kafungua dukani leo Jumamosi unisaidie at least. Umekaa mpaka sasa hivi uchawi uchawi uchawi. Siku hizo umekuwa mchawi. Sikiliza nikwambie, wahenga walisema asiyofunzwa na mamake hufunzwa na ulimwengu. Sasa si unataka walimwengu wakakufunze? Na umechoka kukaa humu ndani. Lile duka unashindwa kuliheshimu, ndo linakupa kula, kuvaa, sijui hivyo vinyimbo vya make unaimba ukiwa umeshiba bwana.
Lakini dada, mlivyoniambia niende dukani, mimi kweli nilienda dukani.
Lakini nini? Ungekuwa umeenda ungekuwa hapa.
Nilipofika pale dukani nikakuta mazingira yani sio rafiki, hata mwenyewe nilianza kuogopa.
Sitaki uongo, nipe maelezo ya kunyooka.
Wewe dada wewe acha, yani kilichotokea huko, yani mpaka mwenyewe nabaki na mawazo, hadi nimeamua kuimba kuhusiana na hiyo hivyo vitu.
Ah?
Yani ulivyoniambia niende dukani, nikaenda, lakini mama yangu nilichokikuta pale dada wewe usingekaa.
Unasemaje?
Nimekutana na damu na vifuu pale. Nikaamua tu yani ati yani dadangu hata hizi ndala umeona vizuri za haribika hivi. Yani nimekimbia dadangu.
Basi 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 basi. Wamerudia, si ndio? Wamerudia. Unakumbuka nilivyokuhadisia?
Ndio nakumbuka.
Hii mara hizi mimi ndio Angel.
Ndio.
Tutaonana. Iwe Kigoma, iwe Sumbawanga, iwe Kongo. Wameyakanyaga.
Oh, natumia tunguri, mimi natumia uwezo Mungu alonipa. Wao wanatumia nguvu za giza, mimi hizo sina. Acha waniandame, kama kilichobaki kuniua basi waniue nife. Maana naona kama shida, shida, shida wananiandama sana. Uchawi wa mchana mchana kwanza umeunaga wapi?
Wewe mtoto ni nani? Mbona umening'ang'ania? Sikuelewi, unataka nini kwangu?
Kako kutulia, wewe utaongozana na mimi.
Sema, unataka nini kutoka kwangu?
Narudia tena, kaa kwa kutulia. Wewe utaongozana na mimi. Una nguvu kubwa sana ila huwezi kuzitumia. Mimi ndo mwalimu wako, nitakufunza jinsi ya kuzitumia.
Ah, oh, mchana. Yeah.
Mzee Mabewa.
Naam.
Kuna nyoka ananifuatilia sana. Nikiwa nyumbani, nikiwa shambani, hata nikiwa napita njiani, huwa ananifuatilia sana huyo nyoka. Na bado sijamtambua huyo nyoka ni nani.
Ah, usiwe na wasiwasi. Huyo nyoka safari yake fupi na inaonekana hana madhara. Kama angekuwa na madhara sasa hivi kashakuzuru. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi naye. Umenielewa ndugu yangu?
Ndio maana mimi kila kitu, Mzee Mabewa, napenda nikushirikishe wewe.
No.
Mimi nilikuwa nataka nijue hilo.
Ah.
Ndio maana mimi nakuamini sana Mzee Mabewa.
Ah.
Ndio maana kila jambo mimi nakushirikisha.
Basi hamna tabu.
Sawa mama, mama we ng'ang'ana ukipendwa, chonde usijelia, ng'ang'ana ukipendwa. Sawa unanionea na kuomba ng'ang'ana.
Angel! Angel! Alafu wewe.
Vipi, mbona tunaibiana pozi?
Yaani sio kuharibiana pozi. Kilicho kutuama miguu yako kwenda kule kuchukua ile pesa kwa sababu ya maisha yangu ni nini?
Nimeenda kuichukua ile hela kwa sababu wewe ni mchawi, unataka kuniloga.
Wewe unakuwa haueleweki Angel. Maisha gani unaishi mimi na wewe haya? Eh?
Sieleweki.
Yaani unapenda mimi kako unifuatilie katika maisha yangu mimi. Mimi nimefanya vile kwa sababu ya maisha yangu mimi, mambo yangu mimi, sio wewe.
Sikiza nikwambie, usinijambishe wala usiniambie lolote kuhusu hiyo hela. Ulichokuwa umekipanga pale na mwenzio huyo, niliwasikia vizuri. Mimi sio chizi.
Nimempa pesa kwa sababu ya maisha yangu mimi, mipango yangu mimi ya maisha.
Maisha
We ilikuhusu nini?
yananihusu kwa sababu unataka kuniloga. Umeagiza paka mweusi.
Anakuhusu nini mpaka wewe?
Wewe ni mchawi, unataka kuniua kwa sababu ya hii nyumba, kwa sababu ya ile duka, unataka kunimaliza. Mimi sio chizi, niliwasikia vizuri. Niliwasikia vizuri. Kwa hiyo unataka nini sasa? Ndio nishachukua.
Kinachoniuma mimi, kwa nini utoke hapa uende kule uharibu mipango yangu mimi ambayo ya maisha yangu mimi? Hivi Angel,
Na nishaharibu na hela nishachukua sasa.
mimi siwazi kibanda, siwazi mimi nyumba ya ulisi. Mimi nafikiria maisha yangu.
Maisha yako yapi? Maisha yako yapi? Kwa nini usirizike na maisha yako? Na maisha yako ni yapi? Hebu niambie.
Mimi nafikiria maisha yangu baadaye. Umenielewa?
Nahisi kakaangu umevurugwa. Maki unachokiongea hapa hata sikuelewi. Maa kazi, maa maisha. Nini shida? Sikuelewi. Nenda kwenye pointi. Nimechukua hela sasa unasemaje? Niko hapa.
Shukuru Mungu kwamba wewe ni dada yangu. Ningeshakuua wewe, nakwambia.
Nimalize sasa kama unaweza. Kunguru mmoja. Ha! Yaani sijui ndugu wengine siku hizi wakoje.
Hii bwana anapenda kunifuatilia.
Kuna sababu inayofanya nikufuatilie
Sababu zipi hizo?
kuhusiana na wale wapwa zako,
Wafua zangu? Wamefanya nini wafua zangu?
haswa yule wa kike.
Yule wa kike ana nini?
Kuhusiana na nguvu zake.
Nguvu zake?
Kaa chini.
Wewe vipi wewe? Maswala ya kukaa chini anakujaje sasa? Alafu mimi mtu mzima, huwezi tu kuniambia hivyo kaa chini afu kiamri amri inakuwaje?
Nilishakwambia mimi ni mwalimu wako. Kila kitu ninachokwambia unatakiwa kufanya. Kaa chini.
Kwa hiyo wewe hapo unataka kujikuta eti kwamba mwalimu ndo akuniambia nikae chini? Nikae chini kwa misingi gani? Wewe sema unachotaka, mimi nitatekeleza. Sio niambie kaa chini.
Kutekeleza amri ni sheria na kutii amri ni wajibu wako.
Babu, uliniambia nimlete huyu kijana, nimeshamleta. Kipi kinachofuata?
Nitakwambia.
Haya sasa kaa chini. Kaa chini.
Umeridhika?
Nimeridhika.
Umeridhika?
Eh, nimeridhika.
Teddy, binti mwenye nguvu za kimizimu, unapoteza nguvu zako kwa mambo ya kishenzi. Acha!
UCHAWIMCHANA, yeah, UCHAWIMCHANA, yeah, UCHAWIMCHANA, yeah, UCHAWIMCHANA, yeah.